Iko hivyo.
Hiyo message ilikuwa imesema nini?
Ah, alikuwa amemwambia babe, ile pesa yenye ulinitumanishia 2000 sijui imeisha, unaweza nitumanishia pesa ingine.
We alituma 2000.
Na imagine Gidi, nilipoteza kwa nyumba shilingi 4,000. Nikamuuliza akaniambia mi sikushika pesa yoyote.
Wo. Umepoteza 4000 na Masi ametumiwa 2000.
Matthew akatumana 2000, so akabaki na yake 2000.
Eh.
Sasa chenye kilinikasirisha, chenye alinikosesha sana hapo hivi, nikajua sasa ni pesa yangu, mi nitakuwa na hustle nafanya kazi na napambana na mtoto shule, ama napambana na watu na wapea pesa wanaenda kufanyia mambo zao,
Eh. Wanapatia mpango wa kando.
anapatia mpango wa kando. Sasa nitaishije na mtu kwa nyumba nikifikanga pesa? Mi sijui kupita pesa.
Mm.
Sasa naekanga tu mali naweka na yeye mwenyewe anajua.
Mm.
Sasa ikakuwa hivyo, kumuuliza ni pesa yangu yani nilikupea ukatumia mrembo kabisa.
Mm.
Akaniambia hapana, mi sijatumia mrembo, na iko hivyo vile iko.
Aya.
Tunajua wakale vile wanakuanga tu na hizo hasira.
Eh.
Nikamwambia ni sawa, sasa kama umeona mpango wako wa kando ni bora kuniliko, ni sawa pia, haina shida, maisha lazima itaendelea.
Kweli.
Nikamwambia ni sawa, mi sasa sitaki mambo mingi kuliko tukosane na wewe.
Mm.
Nikaachana tu na hiyo story. Baadaye nikatoa hiyo namba kwa simu yake nikaweka kwa simu yangu.
Mm.
Nikapigia huyo mrembo. Mrembo alinitusi, si alinitusi. Wa, si watu wako na matusi.
Alikurushia maneno matusi.
Wa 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 hey.
Sasa anakutusi na amekula 2000 yako. Eh?
Imagine ameninyang'anya mzee, amekula pesa yangu, ndio hiyo tena ananitusi.
Amekula 2000 yako. Aki wanawake. Umenyang'anya mtu mzee, umekula 2000 yake na bado namtusi.
Imagine.
Ai. We,
Hiyo kitu iliniuma sana Gidi, iliniuma sana kabisa. Na sijui kama amebadilika, sijui.
nakuelewa. Wacha yuko hapa Chumo.
Yes, Mr.
Mbona umenyamaza hivyo?
Gidi.
Na uko kwa kesi hapa. Mbona umenyamaza?
Ndio nasikia kesi, ndio nasikia sasa.
Hebu kwanza niambie hiyo balance ya 2000 iko wapi? Kwa sababu 2000 ulitumia Masi, hiyo balance iko wapi ya 2000?
Hey.
Eh?
Wacha nikueleze Gidi.
Ongea na Helen yuko hapa. Ongea na yeye.
Hello mama chetu.
Yes.
Habari ya asubuhi.
Nzuri.
Nimejaribu kutafuta mpaka nikasema waje nikupeleke kwa redio jambo. So nimekubali kweli, niko na nini mpango wa kando, lakini nimeachana naye.
Ndajuaje umeachana naye?
Si utakuwa na wewe tu utaconfirm tu mpaka nimeclick hiyo namba.
Kudelete namba si shida. Si unaweza kuwa umeandika kwa akili, unaweza kuwa uko nayo kwa kichwa.
Lakini sasa unajua we mimi ni Mkristo, sasa nikisema kitu inamaanisha.
Na kama umeandika Kimutai na ni Masi.
Ai, hiyo sasa utajua tu mwenyewe. Si tuko na wewe sasa si,
Siwezi nikajua. Unajua kusema ukweli mi sijawahi shika simu yako nikaangalia messages ama nikaangalia ni call nini nini, lakini siku hiyo nilishuku tu, ni kama ni Mungu tu, ni kama ni Mungu tu alisababisha nikakuuliza. Mi sijai kukuuliza unaongeanga na nani,
Lakini
lakini siku hiyo nikakuuliza, sini unakumbuka nikikuuliza ni nani mmeongea na yeye, ukaniambia ni sister yako Masi, kumbe ni Masi mpango wa kando na unaniambia ni sister yako. Baadaye kuconfirm kwake akaniambia yeye si Masi Chepkurgat. Si uambie mambo yame.
lakini sasa tu wacha tufahamiane basi tu, kama nimekubali hiyo ilikuwa mpango wa kando, sasa nimeachana na hiyo maneno.
Sasa sijaamini kama umebadilika ukweli tu mbele ya Mungu.
Si unajua tu yani mimi ni Mkristo, nikisema kitu namaanisha. So wacha tufahamiane na tuishi kama vile tulikuwa.
Mkristo na ukawa na mpango wa kando, surely mbona mnaaibisha kanisa kweli?
Lakini hiyo sasa.